Sahihi kukabiliana na mashambulizi ya kushtukiza. Ndio mtego ulikuwa kocha Malale 50, imepigwa ndefu katika kutumana. Sasa nani atangulie alafu nani amalizie, kwa sababu kuna principles za kuzuia, si ndio? Kuna ambayo mtu anaenda anapiga pressure, kuna delay, kuna cover. Sasa Abdulrazak Hamza na Chamou Karaboue watakuwa wamejifunza kitu kitawasaidia katika mechi zijazo, ikiwemo dhidi ya Stellenbosch, kwa sababu walijichanganya, matokeo yake ilipigwa chenge, imewapiga kama wachezaji wote wawili, alafu akafunga bao zuri na mguu wa kushoto Mudathir. Ndio mechi nzima hiyo, shuti moja la kulenga lango, lakini wao mashuti 19, lakini wameshinda mabao matatu. Excellent. Unaweza ukawabana Simba, nafasi walizotengeneza hawakuzitumia kwa usahihi. Kwa sababu gani? Nakutajia tu mfano. Baada ya kipindi cha pili kuanza, dakika 48, Lionel Ateba Mbida alipata nafasi, yeye na kipa Hashim Musa akakosa. Dakika ya 53 kwa yeye alikuwa ni Awesu Awesu, yeye na goli. Kama ule mpira unaokumbuka ule ulikuwa buu wa juu, ule ulikuwa kwa kiwango na uwezo wa Awesu Awesu, hamna asiyejua, fundi sana pale, ingetulia tu ni kamba. Dakika 59 Lionel Ateba Mbida kamfinya David Mwasa namba 15 nahodha, yeye na kipa. Sasa shamfinya mtu yeye na kipa ndani ya 6 yards kama sikosei, katoa kapiga shuti mtoto, ilikuwa ni kama back pass ambalo Hashim Musa kauokota. Unakumbuka vizuri ile tukio? Dakika 59. Dakika ya 70 Lionel Ateba Mbida, Mungu anisamee na wala sinielewe vibaya, yeye nataja kama mfano wa Simba, yeye kama mfano, sio kama namshambulia. Tumeelewana vizuri, kwa sababu mshambuliaji au mchezaji kupata nafasi utake kufunga, huo pale ni uwezo. Wewe hapo unaitwa Mr.
Sostenes.
Sostenes, wewe unaweza kumaliza dakika 90 usipate hata nafasi ya kumkabili kipa. Ateba Mbida ni fundi, anajua pa kusimama. Mpira kuweka wavuni inabidi aongeze ubora huu, kwa sababu dakika 70 alipata tena nafasi kakosa, dakika 72 kapata tena nafasi kakosa, Edwin Charles Balua kapata tena nafasi kakosa. Yani ushindi mnono 3-1 katika football, nataka afunge mangapi? Lakini kwa namna walivyocheza wangeweza kufunga mabao mengi zaidi, na hiki kina reflect, kina akisi hata kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba mechi 22, si ndio? Dakika 1980 wamepiga mashuti 246, 138 on target, wana goli ngapi? 52. Idadi nzuri ya mabao, lakini wanatengeneza nafasi nyingi kwenye kombe la shirikisho. Mpaka baada ya mechi dhidi ya Al Masry, Simba ni miongoni mwa timu zimefika sana kwa wapinzani, zimefanya majaribio. Simba wamepiga mashuti 138, halafu ya kulenga lango mashuti 39, mabao 10. 10 ukiweka, kuna kitu kinaitwa goal conversion rate kama kipimo cha namna mnavyojitendea haki. Mkifika kwenye final third, eneo la mwisho mnalitumiaje? Unachukuaje hapo? Kwa watu ambao hesabu zimewakimbia kidogo, tutawakumbusha ni asilimia hizi arithmetics, ni wanasema elementary, ni hesabu rahisi darasa la tatu. Chukua 10 mabao alofunga, chini weka mashuti alopiga, nimekwambia mangapi? 138, zidisha kwa 100 utapata goal conversion rate ya 7%. Yaani kwa hiyo wakipiga mashuti 100 wanafunga goli 7. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo hapa sasa unamwonea huruma Mwalimu Fadludavids, unaonea huruma benchi la ufundi kwamba makocha siku zote kazi yao ni kuwezesha timu iwe kwa low block, yani wanazuia kutoka chini washambulie kwa kushtukiza, iwe possession style of play, wao wanamiliki zaidi Barcelona style au Manchester City ya Guardiola, wafike eneo la mwisho wa kuadhibu. Kocha ukiona mchezaji timu inafika mpaka eneo la mwisho kufanya majaribio, hapa kocha kazi yake inakuwa imeishia pale mwisho. Yule wa mwisho mchezaji sasa binafsi, individuals, tusikariri kwamba ni washambuliaji. Modern football wa kufunga sio lazima awe mshambuliaji wa kati, awe kiungo, awe beki, yeyote whoever akiwa pale pale tunamtegemea yeye sasa, kama taifa, kama klabu, kama kikundi cha chochote kile chenye timu kwenye bonanza, aweke mpira wavuni. Hapa kocha anatulia, maskini ya Mungu, shughuli yake imeisha kwa sababu washafika eneo la mwisho. Simba best katika kufika eneo la mwisho hapa tunapozungumza, mashuti 138. Stellenbosch.
Mbwaduke, hapo hapo umegusia kidogo kuhusiana na Lionel Ateba.
Unataka? Yeah.
Ni kama hadeliver kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakitamani. Mwanzo alianza vizuri, lakini sasa hivi kuna namna kama kidogo ule uwezo wake wa kuscore umeshuka. Kiufundi yawezekana anakuwa anapitia nini?
This is football. Kufunga, kutofunga ni sehemu ambayo atabidi abano kwa sababu yuko namba 9, lakini bahati nzuri ni kwamba washambuliaji huwa wana majukumu mengi uwanjani kuliko kuweka mpira wavuni. Ateba anachopenda, anapenda migongano. Anaweza kuwatoa kwenye mstari mabeki wawili wakati wa timu pinzani, halafu akaja Joshua pale, akaja Jean Ahoua, akaja Kibu Denis, akaja Elie Mpanzu Kibisawala, akaja Fabrice Luamba Ngoma, Deborah Fernandez Mavambo, akatumia nafasi wakati Lionel Ateba Mbida namba 13 mgongoni, sio? Amewachukua mabeki watatu, amini mabeki wakati wawili. Hilo ni jukumu, lakini ni secondary. Primary jukumu ni kuweka mpira wavuni. Bahati mbaya Makocha waangalie kile unachoangalia wewe. Wewe unaangalia mabao. Leo Ateba Mbida mabao 8. 4 ya penalty, penalty moja kakosa, si ndio? Lakini mwalimu pengine aangalie hilo tupo, anaangalia na mchango mwingine ambao unasababisha timu inapata fursa kuweka mpira wavuni. Nadhani hapa nimejibu vizuri.
Umeeleweka.
Swali lingine make?
Swali la mwisho.
Yes.
Kwa namna ambavyo Mbeya City amecheza leo dhidi ya Simba, yupo kwenye sehemu nzuri championship kupanda ligi kuu.
Yeah. Ndio, nafasi ya pili.
Intensity, uwezo ambao ameonyesha leo, yawezekana yuko tayari kuja kupambana msimu unaokuja kwenye NBC Premier League.
Acha ukorofi, kwani ashapanda. Ila ana nafasi nzuri ya kupanda.
Yuko sehemu nzuri, yuko sehemu nzuri.
Yes, wanaweza kwa sababu kumbuka wamecheza na Simba ambayo ni timu ya 4 kwa ubora barani Afrika tunapozungumza, wana alama 43. Yaani Simba kwa ubora barani Afrika, klabu za mpira.